Mamchungaji, nakuaga naondoka, njoo tuombe mke wangu. Ah, we nenda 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 nenda, mi nimechoka bana, nataka kupumzika, nenda, tutakutana. Nataka niongelee mama wachungaji. Mama wachungaji, Mungu atusaidie. Nataka niongee kuhusu kuwalinda waume zetu kwa maombi, au tuelewe ya kwamba sisi ni watumishi pamoja na waume zetu. Haijalishi kama wewe hauwezi kuhubiri kabisa, hauwezi hata kusimama kusema lolote pale kanisani kwenu, lakini ujue wewe ni mtumishi pamoja na mme wako. Unatakiwa umuombee mme wako, ujue ya kwamba utamlinda mme wako kwa maombi, sio kumlinda kuangalia simu yake au kuangalia anaongea na nani au kuangalia pale ofisini kaingia nani. Hapana. Kinachotakiwa ni kuelewa kwamba utamlinda kwa maombi. Wewe ni mtumishi pamoja na mme wako. Kama mme wako ana wito ndani yake na wewe ni mtumishi pamoja naye, na unatakiwa ujitahidi sana kumtafuta Mungu ili umsaidie mme wako katika ule utumishi alionao. Sasa unakuta mama mchungaji mme wake anataka kuondoka, labda kwenda kuhudumu mahali, alafu anamwambia mke wangu naondoka, alafu anamwambia nenda nenda nenda, anamwambia njoo tuombe kwa pamoja, yeye anagoma. Unatakiwa kujua ya kwamba Biblia inasemaje? Ampataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kitu cha kwanza unatakiwa uelewe nini? Wakati wowote mchungaji anapoondoka ndani, kwa sababu naongea hapa na wamama wachungaji, unatakiwa umshike mkono wake, umwambie mme wangu, ninaomba Mungu akupe kibali huko unakoenda. Kwa sababu mme wako amekupata wewe, ina maana ameshajipatia kibali kwa nani? Kwa Bwana. Sasa wewe ndio unatakiwa utamke hicho kibali kwake. Anavotoka, anavotembea, atembee akiwa na kibali, kwa sababu wewe Mungu amekupa hicho kibali cha kumtamkia yeye popote anapokwenda apate hicho kibali. Unatakiwa uelewe mama mchungaji, kuna wakati mwingine kama mama mchungaji unatakiwa kuwa mkarimu, kwa sababu nyumba ya mchungaji inakuja watu wengi. Kuna wana wa kiroho watafika pale. Unatakiwa uwe mtu wa kupokea wageni, uwe mtu mkarimu, upokee watu, alafu umtie moyo mme wako. Kama anaenda kuhubiri, unamtia moyo, unamuombea, unajificha mahali, unaomba nguvu za Mungu. Usisubiri tu watu wengine waombe kwa ajili ya mme wako au waombe kwa ajili ya mchungaji ambaye ameitwa na ni mme wako na wewe ni msaidizi wake. Upande mwingine jifiche, hata kama wewe basi hujui hata kusimama hata kuhubiri hujui, huna hiyo karama, lakini jifiche, mtafute Mungu naye atakusaidia. Unamuombea kabisa, unaomba ulinzi wa Mungu kwa ajili ya mume wako anapotoka, muombee ulinzi, muombee kibali. Asipopata kibali kutoka kwako, atapata kibali kwa nani? Ataenda kuhubiri huko, unakuta watu hawamuelewi, unakuta hana kibali kabisa. Unaweza ukakuta wamama wachungaji wengine, unafika pale kanisani, mume wake anamwambia hapa kuna mama amekuja hapa ana tatizo, njoo tuongee naye kwa pamoja hapa ofisini. Wewe hutaki, unajitenga kabisa, hutaki hata kukaribia hapo. Anakwambia mama, hebu njoo deal na huyu mama, hebu njoo umshauri huyu mama, njoo basi tuwe pamoja ofisini ili tuongee na mtu fulani. Wewe hutaki, unakaa uko mbali kabisa, unajitenga. Hapana, hiyo haitakiwi. Unatakiwa ujue wewe ni mtumishi pamoja na mme wako. Anavotoka unamuombea, akirudi unampokea, mnamshukuru Mungu kwa pamoja, kwa sababu huko alikoshinda ameshinda kwenye huduma, amechoka. Lakini wakati mwingine akikuomba akakwambia, mke wangu, naomba twende huduma kwa pamoja, usikatae. Wamama wengi wanakataa, wanasema nina shughuli, niko bize, niko hivi na hivi. Naomba nitoe mfano mmoja. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa yuko bize na mambo ya maisha, alikuwa yuko bize na biashara zake, alafu hata wageni wakija Hawamkuti nyumbani. Kila siku wanaye wa kiroho wanakuja pale, hawamkuti mama. Wakawa wanavunjika moyo. Huyu baba naye akawa anavunjika moyo. Unaweza ukasababisha matatizo makubwa kwa mume wako, kwa sababu yule baba alikuwa kila siku yeye anakuwa na yuko na wamama zaidi, mume wake, yani huyu mama hayupo karibu kabisa, lakini mume wake anashinda na wale wamama, yeye yuko kwenye mbolea huko, yuko huko bize, yuko bize kila mahali. Ubize ni vizuri ufanye kazi, lakini tenga muda. Kama mume wako amekuja amekwambia kuna watu wanakuja, tenga muda, oga vizuri, jiweke vizuri, vaa kagauni kako kazuri, wasubirie wageni wako ili uwatie moyo mkiwa pamoja na mume wako. Sio mume wako anakuja na wageni, labda amekuja hata na wachungaji, ametoka huko amekuja na wachungaji wengine wanakuja kumtembelea, wanakukuta wewe ndio kwanza uko kwenye mbolea, ndio kwanza hata una mpango. Anakuja anaanza kuambia huyu ndio mama mchungaji, yani anaumia ndani yake, anasema mbona hili ni tatizo sasa. Mimi nataka ni washauri wa mama wachungaji wenzangu, maana na mimi pia ni mama mchungaji. Tujirekebishe, tujue kwamba mume wako ameitwa, lakini wewe ni msaidizi wake. Unatakiwa uelewe ya kwamba utamlinda mmeo kwa maombi. Kitu kingine ambacho kipo wa mama wachungaji, kama hautaki kuua kanisa, jirekebishe kwenye tabia ya kumwambia mume wako kila siku. Ukiona mdada amekuja ofisini anashauriwa, unaanza kumwambia unatembea naye, unaanza kumwambia, kumpa maneno ya hovyo. Hicho kitu ni tatizo kubwa ambalo linawakuta wanaume wengi ambao ni wachungaji, na wanabaki wanaumia, wanabaki hawawezi watamwambia nani? Na unajua wanaume hawawezagi kujielezea, yaani anakufa na tai yake shingoni, atamwambia nani? Anaona aibu, aende akamwambia askofu wake, aende akamwambia sijui babake wa kiroho, anaona aibu, anasema labda atajirekebisha, labda atajirekebisha. Lakini sisi wa mama wachungaji, hebu tujirekebishe, hiyo tabia sio nzuri. Ukiona mtu amekuja naomba ushauri, labda wamekaa pale mbele, anamwambia baba, naomba unisaidie, naomba uniombee hili, unaanza kumwambia hey, ulikuwa unaambiana nini na yule dada? Unaanza kukagua kagua, amekuandikia meseji gani hii? Eti anakwambia niombee usiku wa manane. Unatakiwa uelewe huduma ya kichungaji sio huduma rahisi, kwa sababu atapigiwa simu mpaka usiku wa manane, atapigiwa mpaka na wadada, atapigiwa mpaka na wamama, niombee baba, kuna hili nimepitia, siwezi baba, niombee. Na wewe utaanza kulalamika, hey, kama unataka Mungu akuache uwe hai, hebu acha mume wako ameitwa, hebu muombee tu. Wewe usihangaike na kumfuatilia anaongea na nani, hangaika na Mungu. Mwambie Mungu mlinde, mtunze. Kitu kingine unatakiwa kuelewa ni kuelewa kwamba wachungaji wana upako ndani yao. Ya ule upako ni kama mvua zikinyesha, unaona maji yanavyojaa kwenye mito. Hata kama mto ulikuwa upitishi kitu, ule upako ni hivyo. Yaani upako unavutia kila kitu. Wakati kumenyesha mvua, mito ikajao, bahari zikajaa, yani mavitu mengi yanapita pale. Utakuta nyoka imepita, utakuta mavitu ya ovyo yamepita. Kwa ule upako unaweza ukavutia hata watu wengine sio sahihi. Sasa wewe ndio jukumu lako hilo la kujificha, upige magoti, umlinde kwa maombi, sio kwa maneno tu. Na ukiwa mwanamke muombaji, ukiwa mwanamke muombolezaji, ukiwa unamlinda mume wako kwa maombi, ukalinda lile kanisa kwa maombi, Mungu atawaongeza. Bila shaka Mungu atawainua. Bila shaka Mungu atainua hata wasaidizi wa kusudi. Mungu atawainulia wasaidizi wa kusudi wa kusimama na nyinyi, au destiny helper. Atainua destiny helper wa kusimama na nyinyi, na watu watasema hakika hii huduma ina Mungu ndani yake. Kumbe kuna siri ipo. Mwanamke huyu anasimama kwenye nafasi yake, anasimama kwenye zamu yake. Hata kama kweli huyu mwanamke hawezagi hata kusimama kuhubiri, hawezi kuongoza hata ibada, lakini anasimama kwenye nafasi yake vizuri. Anamwombea mumewe, anamtia moyo, baba endelea mbele, baba unaweza, baba utatoboa, Mungu yuko juu, yuko upande wetu. Labda ametoka huko, naye ni mwanadamu amechoka, anataka faraja kutoka kwako, anakuta umenuna kwa sababu ulimuona pale kanisani anaongea na mdada fulani anamshauri. Hilo ni tatizo. Wanawake turekebishe kwenye hilo swala, tujirekebishe, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu amekupa huyo mme kwa sababu aliona wewe unaweza. Kwa nini wewe ujidharau? Unaweza. Unaweza ukasimama na ile huduma ikawa huduma ya Ya kuwawezesha hata watu, ukakuta mpaka mnafadhili watu, ukakuta mnasaidia watu wengi. Elewa kabisa, nyumba ya mtumishi wa Mungu lazima iwe na watu wengi, lazima waje wageni, watakuja hata wengine hawana makazi, watakaa pale. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkarimu, kwa sababu ukifika kwa mchungaji ambaye mama mchungaji sio mkarimu, ni hatari. Kwa hiyo tujirekebishe na Mungu atubariki. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Bye bye. Thank you.